Al Amnu TV.
Maneno mazuri ni Qur'ani, ndugu yangu Muislamu. Mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah ukweli wa kumwokopa. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu duniani, kesho kaburini, hadi katika maisha mazito ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Waheshimiwa watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kisha kila mwanadamu ajichunguze ni kipi alichotanguliza kwa sababu ya maisha yake mazito ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, nakupeni pongezi kuyadiriki masiku matukufu, masiku ambayo fadhila zake hazihesabiki. Ubora wa masiku haya hauna mfano ndugu yangu. Lakini kadhalika nafsi yangu ina wasiwasi kubwa, si kuidiriki Ramadhani, bali kubwa ni kuwa katika wale wataokubaliwa ibada zao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Si wote wanaofunga huyu mwezi eti wote ibada zao zitakubalika. Tunakuomba Allah kwa huruma wako na mapenzi yako, tuweke miongoni mwa wale ambao utakubali ibada zao za Ramadhani hii, na ikiwa labda ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho, tunakuomba Allah iwe ni sababu ya kututetea hiyo siku nzito ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, umeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini jichunguze katika maisha yako dada yako, jichunguze katika maisha yako kaka yangu. Hivi kweli Ramadhani umeondoa mazingira ambayo yatasababisha labda saumu yako isikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi tunafunga Ramadhani lakini bado tunanongwa na wenzetu. Wengi tunafunga Ramadhani, tumezoea ni mwezi ukiingia tunashinda na njaa, ikiondoka tunafungua. Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, mzee wangu, ikiwa kwamba nafsini mwako hujasafisha mazingira ya kupokea huyu mwezi, tahadhari, huenda Ramadhani yako isikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja mwa sababu zitazosababisha ibada ya Ramadhani ikubalike ni watu kurudisha undugu na mapenzi, watu kusameheana kwa ajili ya Allah. Aliyekukosea msamehe, mpuuze upate maghfira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, jaala al-islamu silata ar-rahim min al-usus allati alayha al-bina. Uislamu watukufu Islam ulijalia watu kuunga undugu na kurudisha mapenzi, ndiyo msingi ambao jengo limesimamia ndanimo. Tukifunga Ramadhani, ikiwa bado sisi na ndugu zetu hapa katikati tuna chuki na nongwa, elewa ndugu yangu, Ramadhani hiyo haitakusaidia lolote. Na tahadhari ndugu yangu, huenda hii Ramadhani ikawa labda ndiyo ya mwisho katika maisha yako. Chunga ndugu yangu Muislamu. Saala Hiraklu maliki Rum Aba Sufyan an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi matla'i risalatihi Madha ya'murukum bihi? Hiraklu mfalme wa Roma alimuuliza Aba Sufyan baada ya kusikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo Muhammad ni kitu gani ambacho amekuja nacho katika ujumbe wake? Anakwambieni nini? Sikia alivyomjibu Abu Sufyani Hiraklu mfalme wa Roma, akasema ya kwamba yaqulu ubudullaha, katika message alizokuja nazo mtume wetu Muhammad ni watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea akasema, watruku ma yaqulu aba'ukum wa ya'muruna bis-salati was-sidq wal-afafi was-sila. Kisha anatuambia Mtume Muhammad tuyache na kuyapuuza yale ambayo baba zetu wanatuambia, na katika ujumbe alikuja nao Mtume Muhammad, wayamuruna, anatuamrisha Mtume Muhammad biswalati, watu kusimamisha sala, wasidq, anatuamrisha tuwe wa kweli, anatuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walafafa wasila, watu tuache madhambi ya aina yoyote, kisha tuunge undugu watukufu Islam. Ondoa chuki ambayo unayo na ndugu yako, dada yangu, ondoa chuki ambayo unayo labda na kaka yako, ndugu yangu, ondoa chuki ambayo unayo labda na bwana mkubwa wako, ili tuandae mazingira mazuri ambayo yatatufaa hapa duniani hadi kesho siku ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, silatur rahim, kuunga undugu watukufu Islam ni katika mambo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ewe Mtume Muhammad, ni matendo gani ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yaliyokuwa makubwa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, akajibu, al-imanu billah, ni watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba kutoka akamwendelea akauliza, baada ya watu kumwamini Allah ni jambo gani labda nikilitenda mimi Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mapenzi yaliyo makubwa jambo hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya imani akasema, thumma silatar rahim, kisha watu kuunga undugu. Thumma silatur rahim, kisha watu kuunga undugu ni katika mambo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, akaendelea akaulizwa Mtume Muhammad, ni mambo gani ambayo yanamuuzi Allah ukweli wa kumuuzi? Mtume akasema ni watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu kumshirikisha Allah tabaraka wa ta'ala. Baada ya kumshirikisha akaulizwa Mtume, ni jambo gani linalofuata? Akasema sallallahu alayhi wasallama, baada ya shirki ni watu kuvunja undugu. Watukufu Islam, undugu ni jambo ambalo ukiliona labda utasema ni la kawaida, lakini Uislamu ulilipa nafasi iliyokuwa kubwa. Bali kuunga undugu ni sababu ya wewe uliyeshinda na njaa Ramadhani yako ikubalike. Kuunga undugu na kurudisha mapenzi ni sababu ya sisi ibada zetu ziweze kukubalika katika mwezi wa Ramadhan. Waheshimiwa watukufu Islam, si hayo tu ndugu yangu, bali kuunga undugu ni sababu ya sisi kuweza kuzidishiwa katika riski.
Nyinyi wafanya biashara ambao labda mnahangaika huku na kule katika biashara yenu, ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie mapato na aweke baraka, unga undugu na urudishe mapenzi, ondoa chuki na husda nafsini mwako. Sikiliza anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sarra an yamudda lahu fi umrihi, yule ambaye anataka Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie umri uliokuwa wa kheri na wa baraka, wa yuwassi'u lahu fi rizqihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala azidishe riziki yako ndugu yangu, akuwekee mapato labda katika biashara, akuwekee mapato na kheri katika mambo yako. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, falyattaqillaha, ni juu lake mtu huyo amuokope Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wako, waliyasilu rahima, kisha unge undugu watukufu Islam. Waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, kuunga undugu ni sababu za wewe kuweza kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kutoka kwa Abi Ayub radhiyallahu anhu anna a'rabiyya sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja bedui alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni bima yuqarribuni min aljanna, unaweza ukanambia mimi nifanye jambo gani ambalo itakuwa sababu ya mimi kuiweza kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamjibu bedui akamwambia, ta'budullaha, jitahidi muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, wala tushriku bihi shay'a, wala usimshirikishi Allah. Chunga ibada yako dada yangu, kaka yangu, epukana na lolote la shirki. Baada ya hayo akasema sallallahu alayhi wasallam, watuqimu sala, simamisha sala ndugu yangu, watuuti zaka, kisha toa zaka ndugu yangu, watasilu rahim, kisha unga undugu dada yangu, kaka yangu. Bedui yule hakukawia, akasimama akaenda. Alipokwenda akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akishikamana na yale ambayo nilimuamrisha, basi pepo ya Allah ataipata. Waheshimiwa watukufu Islam, tuchunge sana ibada zetu za Ramadhan. Chunguza ndani ya familia yako, mazingira yameikaa vizuri baina yako wewe labda na dada yako, baina yako wewe labda na kaka yako, baina yako wewe labda na mjomba wako, baina yako wewe labda na ndugu yako wa karibu. Matatizo makubwa ambayo yanapatikana katika dunia ya leo ni pale ambapo mume anapooa mke wa pili, tayari utamkuta huyu bi mkubwa na bi mdogo hawasemi, undugu hamna. Ramadhani wanafunga pasina kuwa na mawasiliano baina yao, kisa mume kaoa mke wa pili. Sikia anavyosema Mtume Muhammad. Wewe ambaye unaishinda na njaa ndani ya Ramadhani hausemi na ndugu yako, wewe unaishinda na njaa husemi na bi mkubwa wako. Mtume Muhammad anasema tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnain wa yawma al-khamis fayughfaru likulli abidin la yushrik billahi shay'a, inafunguliwa milango ya pepo kila inapofika Ijumatatu na Alhamisi. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe watu wote waliotenda madhambi isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na Muislamu mwenzake, Baina yake yeye na ndugu yake hawasemi. Fayuqalu anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha. Wewe ambaye unafunga husemi na ndugu yako, unashinda na njaa, lakini wewe na bi mkubwa wako hamsemi. Unashinda na njaa wewe na kaka yako, urithi umewafikisha serikalini, mawasiliano hakuna. Mtaambiliwa waache hao hivyo hivyo na madhambi yao hadi pale watapopatana, waachie na madhambi yao hadi pale wataporejesha umoja, waache hivyo hivyo na madhambi yao hadi wataporejesha undugu. Waheshimiwa watukufu Islam, kuunga undugu na kuvunja undugu, elewa unajiweka pabaya unapovunja undugu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.